Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kuanza kufanya mchakato wa kutazama wachezaji ambao watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Tayari Engineer Hersi Said ameanza kazi yake, na siku ya jana tumeweza kumshuhudia mkurugenzi wa uwekezaji bwana Engineer Hersi Said pamoja na kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze waliweza kwenda katika nchi ya Rwanda kwenda kuwatazama wachezaji wawili wanaocheza katika klabu ya Kiyovu Sports, na waliweza kufuatilia mchezo wao waliokuwa wakicheza wa ligi dhidi ya Gasogi, na kwa upande mwingine viongozi hao wameweza kuvutiwa na wachezaji hao wawili. Sasa ngoja tuanze kukuambia orodha ya wachezaji watano ambao wameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Yanga na wote watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Kabla ya kwenda mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga usiache kulike video hii, kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi. Tukienda kuanzia basi, ngoja nikutajie orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuachwa Yanga katika dirisha hili mwishoni mwa msimu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Chico Ushindi wa Kubanza ambaye anamaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na mpaka sasa hawajampongezea mkataba kwa sababu alikuja kwa mkopo akitokea TP Englebert Mazembe. Lakini mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari anakwenda kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga, bila kumsahau Zawadi Mauya anakwenda kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Farid Mussa Maliki naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Deus Kaseke. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wanakwenda kumaliza mkataba yao mwishoni mwa msimu. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao wameweza kuingia katika rada za usajili za Yanga mpaka sasa, na wengine tayari wameshaanza kufuatiliwa kwa umakini. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kuingia katika rada za usajili wa klabu ya soka Yanga ni beki kitasa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea beki anayofahamika kwa jina Josh Acheni Onyango ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yanga wapo tayari kumlipa milioni 130 za usajili ili aweze kumwaga wino ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, bwana Josh Acheni Onyango. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, mambo yakiwa sawa sawia, Josh Acheni Onyango msimu ujao atavaa uzi wa kijani na njano. Tukiachana na Josh Acheni Onyango, mchezaji wa pili ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gabadinho Mhango. Huyu ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana kwa sasa, anacheza klabu ya Orlando Pirates na anamaliza mkataba mwishoni mwa. Yanga wameanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu anayecheza timu ya taifa ya Malawi, yani ama The Flame. Kwa upande mwingine mchezaji huyu Gabadinho Mhango naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuvutiwa na klabu ya soka Yanga, naye mwenyewe pia amesema kwamba atafurahia sana kuichezea klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo huenda mwishoni mwa msimu huu tukamshuhudia akivaa uzi wa njano na kijani. Tukiachana na Gabadinho Mhango, turudi katika mchezaji wa tatu ambaye Yanga Sports Club naye pia wameanza kuongea naye, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufi Mubariki. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora sana kuwahi kutokea katika nchi ya Ghana, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Asante Kotoko. Yanga wameanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu wakiamini kwamba atakuja kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukiachana na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Yusufi Mubarak, turudi kwa wachezaji wawili ambao tayari Engineer Hersi Said ameweza kuwafuata kule katika nchi ya Rwanda katika klabu ya Kiyovu Sport. Hapa tunaenda kumuongelea mchezaji ambaye anacheza safu ya kiungo. Hapa tukienda kumuongelea ni kiungo bora sana anaofahamika kwa jina la Abedi Bigirimana. Abedi Bigirimana kama unavyomuona katika video yetu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Yanga wameanza kufanya mazungumzo naye, lakini wameambiwa kwamba ana mkataba wa miaka 2 na Yanga wako tayari kuvunja mkataba wake ili aweze kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Huyo ndiyo Abedi Bigirimana ambaye ameweza kuingia katika rada za Yanga Sports Club. Na mchezaji wa mwisho wa tano ambaye Yanga pia wameanza kuongea naye Ni Ismaili Pichou. Ismaili Pichou naye anacheza katika klabu ya soka ya Kiyovu iliyopo katika nchi ya Rwanda, naye kwa upande mwingine ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Picho Ismaili naye pia Yanga Sports Club amekubali kumsajili, naye mwenyewe pia ameridhia kutua ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao mwishoni mwa msimu tutakwenda kuwashuhudia baadhi yao wakivaa uzi wa njano na kijani. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji hao ndani ya kikosi cha Yanga, unawapokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.